Utopolo, natamani nisikie neno lako kuelekea mchezo wa hapo kesho. Unazungumza vipi kwanza?
Kwanza mechi ya kesho niwaondoe sana hofu wapiga kelele wote, niwaambie mashabiki wanachama wote wa Dar es Salaam Young Africans waje kesho kwa Mkapa kwa kujidai kwamba mechi hii tuchukulie kama sisi ndo tuliojeruhiwa na tunaitaka hatua makundi. Sasa hatua makundi tunaipataje pataje? Mwadui wetu namba moja ni Silver, ingawa wapiga kelele wamekuwa ni wengi. Kwa kama mimi rais wote Tanzania nimejiandaa vizuri kweli kweli kuelekea mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho unaweza ukauchukulia kama ni mgumu ama sio mgumu. Kwa mimi hapa ambao naijua klabu ya Yanga naweza nikasema mchezo mwepesi, kwa sababu ukiangalia goli moja, goli moja sio goli. Sasa ukawa nyumbani kwako ukawa na mtoto mmoja, mtoto mmoja Mungu anamtaka, wewe mwenyewe unamtaka, shetani anamtaka, mchawi anamtaka. Kwa goli moja sio goli. Ukiangalia Belouizdad alitufungaga tatu kule, alipokuja kwa Mkapa tukampa meza, yani tukampa meza yenye miguu minne, yani tukampa nne. Kwa hiyo nikiangalia goli moja hata hawa Silver wenyewe ingawa wanajifariji fariji, lakini hawajavuta historia ya Yanga, hawajasoma historia ya Yanga. Yanga haijawahi kufungwa.
MZEE wa UTOPOLO, ni kama inajirudia ile historia, Al Masry mlishindwa kupata goli moja kwa Mkapa.
Hii ni Tanzania na wala Al-Masry wako huko sijui Morocco huko. Hii ni Tanzania na hii ni Yanga. Kwa sababu tunaposemaga daima mbele watu hawajaelewa. Tunaposema daima mbele kwamba tunasahau ya nyuma tunaangalia yajayo. Watu wanaweza kavuta picha wakamwambia tulitafutaga si goli moja kwa Mkapa tulivyofungwa 2-1 kule. Juzi juzi hapa tukatafuta goli moja tukalikosa. Sasa usizanie kila siku kama Jumapili, siku nyingine siku za kazi. Hii mechi tunaitaka, na ndio maana ukitaka kujua mechi hii tunaitaka, na ndio maana tumetoa mpaka viingilio. Hakuna kiingilio watu wajiwekee free pass. Tunasema kwanza timu isonge mbele, pesa baadaye, kwa sababu pesa ni kitu kingine na kuingia makundi ni kitu kingine. Na ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi kila shabiki aliposikia free pass, kila mwananchi sasa hivi anarukaruka. Ingawa watoto wa muda anatupona na kwambia oh, wanapenda vya bure, lakini huyo anasema anapenda vya bure, yeye wa kwanza kufika uwanjani. Si tunaelewana? Sasa kama bure ni dhambi, basi usije kwa Mkapa. Kwa hiyo mechi ya kesho ni vita kati ya mimi dhidi ya Silver. Na hasa namtaka yule mchizi Vunga. Yule mchizi Vunga kwanza sijawahi kuona chizi anacheza mpira.
Mchizivunga anawasumbua kweli kweli.
Chizi Vunga yule kwanza nakwenda kumuonyesha kwamba Chizi hawezi kucheza mpira. Toka lini Chizi akacheza mpira? Sasa kesho mimi najua kabisa Chizi nakwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya. Mimi najua nitamuonyesha kwamba Chizi huaga anakaa majalalani. Kwa hiyo mechi ya kesho tunachukulia kule kwamba tushapigwa risasi, tushajeruhiwa na wale Silver. Kwa hiyo tumewaishwa hospitalini, sasa nimetolewa. Tunarudi msituni, adui wetu Silver huyu hapa. Maumivu unaokwenda kumgea kesho. Ni hatari. Na ndio maana nimemwambia hata kakaangu Gerson Msigwa. Nimemwambia kesho kwenye briefcase ya mama aje na milioni 30. Kwa hiyo kesho kuna goli zangu 6. Yaani wataka sitake na kwenda kumkunguta na mdunda kama ngoma. Nimekwambia Silver kesho atajuta kumkaba muuza visu. Na hizi ukishamkaba muuza visu kinachokwenda kutokea, angalia katika pita pita zako. Sio kwenda kupita kiwambazani kwa muuza visu. Sasa Silver alinkabia kwake, sasa anapita kiwambazani kwa muuza visu. Angalia anapata maumivu kiasi gani. Nimewaona uwanja ndege pale wanacheza, sijui wanacheza muziki gani ule.
Bwana, wamekuja Silver wakiwa wana vibe kweli kweli. Na hii yote wanaonyesha kwamba walishamaliza kazi, lakini pia kama wanataka kuwavuruga hivi.
Yaani wale Silver wamedanganywa na watoto wa Mudi, kwa sababu watoto wa Mudi katika watu wanaofurahi Tanzania hii ni watoto wa Mudi. Na sisi tunasema jamani, acheni wafurahi watoto wa Mudi, maana walikuwa na nyongo nyingi sana mwilini, acheni sumu ziwatoke. Sasa wale Silver waenda kasome historia ya Yanga ipoje, kwa sababu ukitaka kujua kabisa historia ya Yanga haijawahi kufungwa mara mbili na timu hiyo hiyo moja. Sasa kesho kutakwenda kupambazuka. So wanajifanya wanatoka pale uwanja ndege wanacheza, wanaona mchezo washaumaliza, wanakuambia shatanguliza mguu mmoja nyuma. Sasa kesho tunaenda tunavuta mguu nyayo kisigino nje mpaka saa 1, Yanga ndani, Silver nje. Unaambia kutamba mwisho nani Malawi kule. Ukija Tanzania unakuta Yanga anatamba. Na ndio maana tunakwenda kwenye mechi hii, tunakwenda kwa kujiamini kweli kweli. Mwana Yanga kunja ngita, tunakwenda kupambana. Mapambano haya ni ya kati ya mimi na Silver. Mtoto wa Mudi, kama wewe mechi hii haikuhusu, kaa nyumbani kwako, kwa sababu hata wewe mwenyewe una mechi lako Jumapili. Kwa hiyo mechi ya kesho ukijifanya unakuja kuleta vurugu jela, tunakupa kesi ya hujumu uchumi, kwa sababu wale watoto watakuja kufanya vurugu ili tulingane. Unakumbuka juzi juzi alifungiwaga hapa akaenda kucheza peke yao kama yapo makaburini hapo nani kwa Mkapa hapo. Sasa anaweza akaja akafanya vurugu tuonekane sisi kama sheria za CAF tunavyozijua. Ukifanya vurugu haitajulikana amefanya vurugu jirani yako, unaonekana wewe ndo mwenyeji wa mchezo. Kwa hiyo kwenye mechi ya kesho tunakwenda sio staarabu. Kama una nia kuja kufanya vurugu, tumeagiza madefender ya polisi kesho, askari magereza wote watakuwa kwa Mkapa. Kwa hiyo sisi kama Yanga kesho mechi bure, alafu na kumegea za ndani, maana watoto wa Mudi nao wanapenda vya bure. Tumeongea na bosi wetu sio kwa mbambamba mjini.
Kwa sababu mechi hii ya bure, huwezi kwenda kwenye mechi bila kula. Tumwambia atuletee na pilau. Na engineer na GSM amesema naam.
Kwa hiyo msosi upo.
Msosi upo, pilau lipo pale. Alafu tumemwambia tuletee na maji, kakubali. Tumemwambia tuletee na juisi. Juisi zinakuwepo pale. Kwenye wiki ya mwananchi mwenyewe ulikuwepo. Maji kibao, sio kununua maji sasa. Free basi unaruhusiwa chupa tu juu huko. Kwa kwenye mechi ya kesho pilau lipo, maji yapo, juisi ipo, full kuja. Unajua siku zote sijawahi kuona mtoto akufikia katamba. Mtoto akufikia shawahi kuona na deka. Kwa wale watoto wale wapo kama watoto akufikia, na ndio maana wanakamuliwa, wamegeuzwa kuwa kausha damu. Kwa sisi watoto wa mjini, watoto wa nyumbani Yanga, si lazima tudeke kwa sababu watoto wa nyumbani. Wewe ushawahi kuona GSM kwenye misimu minne ile mtoto mmoja kabeba ubingwa? Sasa sijawahi kusikia GSM analalamika. Watoto mmoja amekosa ubingwa mara mbili, bosi wanalalamika kwenye TikTok huko. Kwa hiyo sisi tunajiamini, sisi tunaweza tukasema mechi ile bure. Alafu tukasema jamani, hatua makundi chafuzo. Jamani, tumemtia hasara bosi wetu. Tunafanyaje? Tukachanga kama kwenye tofali la ubingwa. Unakumbuka tofali la ubingwa tulichanga shilingi ngapi? Milioni 200. Kwa sababu mechi hii hata yenyewe tukisema tujaze tunajaza, kwa sababu ilivyotangazwa viingilio ndani ya siku mbili uwanja ulishakuwa nusu. Lakini walivyotangaza bure tukaona basi haina noma, na tukasema bosi soko na mbamba. Wewe ushawahi kusikia bosi kama ana mbambamba? Bosi ana mbambamba. Kwa mechi ya kesho free pass, mwananchi wai. Mimi najua watoto wa Mudi saa 2 wapo kwa Mkapa pale. So wanasema bure. Sasa kama bure ni dhambi, basi usije kwa Mkapa kesho.
Msemaji wao amesema kwamba haiji kutokea wanasimba wakaingia bure uwanjani, kwamba nyinyi mmezoea vya bure vitawaponza.
Na yote hiyo na unajua sio kila naongea hivyo ukajua labda analaani kile kitendo cha bure, anaumia kwa sababu anajua kabisa timu lao mashabiki zao wamegeuzwa kama kausha damu. Yaani wale wanakwanguliwa mpaka 200. Kwa ile timu lao kausha damu. Kwa sababu yule boss kwanza hana hela. Kwanza timu yenyewe uko ikitaka kutoka hela hata wachezaji kusajili wachezaji, akae babu, akae mjomba, akae shangazi, akae dada, kwamba pesa usajili itoke. Akikataa pesa itoke. Kwa hiyo ile timu ya kausha damu, timu ya ukoo. Kwa hiyo sisi hatuna mbamba. Na ndio maana wao kula wamegeuka kama kausha damu. Kwa hiyo sisi tunaangalia kwanza kusonga mbele na sio hela. Sisi tukiona hatuna hela tunachanga sisi wenyewe kwenye magrupu. Kwani juzi juzi tumetoka kuchanga tofali la ubingwa, imechangwa shilingi ngapi? Sisi tumechanga milioni 200 juzi juzi tu hapa. Kwa hiyo wale wanaumia kugeukwa wao kwa ushadamu, wanazidi kukamuliwa. Sio nielewana sasa.
Kwa hiyo wao ni kausha damu.
Nani?
Wao ni kausha damu.
Wao kausha damu ndio, wewe kila siku unakwanguliwa wewe tu. Yaani wale kinachowauma hata wao wanatamani yule bosi wao mmoja aseme bwana mechi hii free pass. Sasa wao ukitaka uamini, wewe kesho utakuwepo kwa Mkapa pale. Angalia vijola vile vya nani vya bite vile vitakapojaa kesho kwa Mkapa, kwa sababu wale wanachoumia. Kwa nini mambo haya yanatokea Yanga tu bure bure? Mbona kwetu hatufanyiwi? Unaona, ndo wanachoumia. Yaani pale wanaumia anajikaza. Sasa ukiona wanaumia, waambie kesho kama bure ni dhambi, waambie wakae majumbani kwao wasije, na akija kesho washabikie. Wakijaribu kushangilia sijui timu ile walete vurugu, wote wanaishia jela. Watu waambie hii shughuli baina ya Yanga dhidi ya Silver, hii vita baina ya Yanga dhidi ya Silver, kwa mtoto wa Mudi hii mechi haimuhusu. Kwa hiyo kama mwananchi kesho mvaa golden jeza golden denevo, kukicha asubuhi na mapema vaa jeza golden, kunja ngita, njoo Lupaso kwamba tunaitaka hatua makonde. Na anayetuzuia nani? Silver. Ila na mtoto wa Mudi wa mwangalia, unaweza kukuta yule anatulogea hata wachezaji. Wewe Mzize mpaka leo yuko benchi la ufundi. Mzize wewe tangia amecheza.
Yuko benchi la ufundi.
Wewe mpaka leo shirika langu la kimataifa limzize eti limeumia kwenye mechi ya wiki ya mwananchi. Mpaka leo anasugua benchi.
Kwa hiyo kuna mkono wa mtu.
Watoto wa Mudi hao, watoto wa Mudi sio watu wazuri. Unaweza kukuta katika watu waliokuwa wanatamani Mzize aondoke ni watoto wa Mudi. Wao walivyoona kakataa ofa mabilioni ya pesa kabaki Yanga, wameumia kweli kweli. Na ndio maana hata Mzize alisema, yaani mimi nimeikubali kubaki Yanga, unaumia wewe mtoto wa Mudi, why? Kwa wale wameumia, ndio maana wameamua kumtupia ukinyemba. Kwa hiyo nimemwombea kwa babu kwa Mwendigunga Iringa, Mzize kesho anacheza. Angalia yao kwasi. Naye mwenye mpaka leo yupo benchi. Watoto wa Mudi wanga acheni ushirikina watoto wa Mudi.
Bwana, shukrani.
Sasa mechi ya kesho, no street no surrender. Iwe mvua mtuloge mtu wabwagea ukinyemba, mechi ya kesho tunashinda.